Nia za Misa Takatifu na Sadaka Kanisani. Makala ya kumalizia kipindi cha liturujia ya Jumapili, Radio Maria Kenya, Nairobi, kwa masafa ya 107.3 FM Nairobi na viunga vyake, kisha 107.0 FM Kericho na viunga vyake. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Kenya Nairobi, tumefika tamati ya kipindi chetu cha jioni hii, na tunapofunga tunataka tafakari yetu iwe mwanga wa safari ya kesho ya Jumapili. Leo tumejifunza kuhusu vipengele viwili vinavyogusa sana maisha ya Mkristo: nia za misa na sadaka, yani offertory. Kila mara misa inapoanza, kanisa linainua sala kwa ajili ya ulimwengu mzima. Lakini ndani ya sala hiyo kubwa, kila mmoja wetu ana nafasi ya kumkabidhi Mungu haja yake ya moyoni. Ndipo zinapotokea nia za misa. Nia ya misa si maneno tu yanayosomwa na padri altarini. Ni fumbo. Padri anapotaja nia madhabahuni, ni kana kwamba anachukua moyo wako, huzuni zako, furaha zako, shukurani zako na kuzibeba hadi altarini, hapo ambapo Kristo mwenyewe anajitoa tena kwa Baba kwa ajili yetu. Ndugu msikilizaji, fikiria jambo hili. Unapoandika jina la mpendwa wako aliyelala katika Kristo na padri analitamka wakati wa misa, jina hilo halibaki tu karatasi, linawekwa pale madhabahuni karibu kabisa na sadaka ya mwili na damu ya Kristo. Ni kana kwamba unasema, Bwana, nakuletea huyu mpendwa wangu, niachie mimi huzuni, naye mpe uzima wa milele. Vivyo hivyo, unaposema nia ya shukrani kwa kazi uliyoipata, kwa mtoto uliyejifungua au kwa uponyaji uliopewa, shukrani hiyo pia inakuwa sehemu ya sadaka ya Kristo. Hapo ndipo tunaona kwamba nia za misa zinaunganishwa na msalaba wa Kristo, zikibadilishwa kuwa sala yenye nguvu na baraka zisizo na kipimo. Kwa kweli, nia zetu zinapowekwa madhabahuni, zinakuwa si mali yetu tena, zinakuwa mali ya kanisa lote, zinaunganishwa na sala za watakatifu na malaika, zikapanda juu kama uvumba mbele za Mungu. Sadaka ni sehemu ya ibada ya misa ambayo mara nyingi tunaichukulia kawaida, lakini kimsingi ni tendo la upendo na kujitoa. Sadaka ni ishara ya kusema, Mungu, haya ndiyo maisha yangu, jasho langu, tumaini langu, yapokee. Katika parokia zetu tunaona kikapu kikipita, tunatoa hela zetu. Lakini sadaka ni zaidi ya hela, ni maisha yetu tunayoleta mbele za Bwana. Tunasema, Bwana, pamoja na mkate huu na divai hii, nakuletea ndoto zangu, familia yangu, huzuni zangu, furaha zangu na haso zangu, zibadilishe. Kwa macho ya kibinadamu, sadaka yako inaweza kuonekana ndogo, lakini mbele za Mungu ni harufu nzuri. Katika historia ya kanisa tumesikia visa vingi. Kuna mama mmoja maskini sana aliyeweka sadaka ndogo akisema, hii ndiyo ninayo, lakini naiweka mikononi mwa Mungu. Miaka michache baadaye, mtoto wake alikuwa padri na familia yake ilibarikiwa. Ni kana kwamba Mungu aliichukua sadaka hiyo ndogo na kuigeuza kuwa chemchemi ya baraka.
Sadaka pia ni mwendelezo wa upendo wa kwanza wa Wakristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia kuwa waamini walishirikiana mali zao. Sadaka pia ni mwendelezo wa upendo wa kwanza wa Wakristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia kuwa waamini walishirikiana mali zao, wakasaidiana, wakawasaidia maskini na wajane. Na hadi leo sadaka zako zinafanya kazi ile ile. Zinasaidia maskini, zinasaidia parokia, zinasaidia Radio Maria kuendeleza ama kuendelea kutangaza Injili, na zinasaidia kanisa kueneza neno la Mungu duniani. Mpendwa msikilizaji, nia zetu na sadaka zetu si vitu viwili tofauti kabisa. Nia zetu ni sala za mioyo yetu na sadaka zetu ni matunda ya mikono yetu. Vyote viwili vinapowekwa madhabahuni vinakuwa sehemu ya sadaka ya Kristo. Ni kama familia ikileta mkate na divai, padri ataibadilisha kuwa mwili na damu ya Kristo. Na sisi tunapoweka nia na sadaka zetu pale pale, Mungu anazibadilisha kuwa baraka na neema mpya. Ndiyo maana misa si tukio la kushuhudia tu, bali ni kushiriki. Tunashiriki kwa nia zetu, kwa sadaka zetu, kwa mioyo yetu. Wapendwa, Jumapili hii tunapoingia kanisani, tusisahau weka nia zetu za moyoni, iwe kwa shukrani, kwa ombi au kwa kumbukumbu. Toa sadaka yako si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo wa shukrani. Jiweke wewe mwenyewe kama sadaka, maisha yako yote, familia yako yote na shughuli zako zote za kila siku. Tukumbuke maneno ya Mtume Paulo, kila mmoja na atoe kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Na tukumbuke pia maneno ya Bwana Yesu, kile mnachomfanyia mmoja wa hawa wadogo mmekifanyia mimi. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura 25 mstari wa 44. Tuombe. Ee Baba mtakatifu na mwenye huruma, tunakushukuru kwa kutufundisha maana ya nia na sadaka. Tunapokuletea nia zetu, zikiwa za shukrani au za maombi, zipokee kama uvumba unaopanda mbele yako. Tunapokuletea sadaka zetu, ndogo au kubwa, uzibadilishe kuwa chemchemi ya baraka kwa familia zetu, kwa kanisa lako na kwa ulimwengu mzima. Tunakushukuru Mungu kwa kipindi kizuri ulichotujalia leo hii. Umekuwa rubani mwema, hivyo tukuombe usiku mwema na Dominika njema kesho itimiapo. Na zaidi ya yote, tunajitoa sisi wenyewe tukisema, Bwana, pokea maisha yetu, yafanye kuwa sadaka hai, takatifu na ya kukupendeza. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na kwa hayo, mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Kenya Nairobi, ni mimi Shamba wa Shamba nikiwaaga kwa amani ya Kristo. Usiku mwema na Jumapili yenye baraka kuu. Asanteni, na ninavyosema siku zote, hata nyoka mrefu ana mkia wake. Mimi ninatia nanga kwa sasa. Mitambo imekuwa sio mingine bali ni ya Radio Maria Kenya Nairobi, kwa masafa ya 107.3 FM Nairobi, Kenya na viunga vyake, kisha 107.0 FM Kericho na viunga vyake. Asanteni na Mungu awabariki nyote.